Na mpenzi mtazamaji, ikiwa leo basi ni Ijumaa tarehe 6 mwezi huu wa Oktoba mwaka 2017, nina wingi wa matumaini kwamba siku yako inaendelea kufana. Shukrani sana kwa kuungana pamoja nasi ndani ya runinga ya MBCI. Karibu kwenye MBCI Taarifa. Mtangazaji wetu wa ishara ni Gladys Oduor. Mimi naitwa Mangicho Mola. Maandamano ya muungano wa NASA kushinikiza mabadiliko katika tume ya uchaguzi na mipaka IEBC yameanza katika kaunti mbalimbali humu nchini. Viongozi wa muungano wa NASA wametarajiwa kuongoza wafuasi wao kuandamana hadi katika afisi mbalimbali za tume ya IEBC humu nchini ili kushinikiza kujiuzulu au kutimuliwa kwa baadhi ya maafisa wa IEBC. Mbunge wa Kisumu ya Kati Fred Ouda ametoa hakikisho kuwa waandamanaji watazingatia sheria na amani. Pia amewataka polisi kutoa ulinzi kwao wakielekea katika afisi za IEBC kwenye kaunti ya Kisumu. Tukisonga mbele, mali yenye thamani ya mamilioni ya pesa imeharibiwa kufuatia moto mkubwa uliotokea usiku wa kuamkia leo katika soko la Gikomba jijini Nairobi. Moto huo uliteketeza vibanda vya kuuzia samaki na fanaka. Maafisa wa zimamoto kutoka kaunti ya Nairobi waliwasili katika eneo hilo na mara moja kuanza kukabiliana nao.
Hii bari kiko na maji. Hizi pesa zitolewa ite kunya kwa hizo. Uwe wote ũgĩka atĩa? Maĩ mena maĩ. Marenda gũkũ maĩ marĩa marendia mekũ. Mbere no ithe bengi ndĩrĩ maĩ. Na ithe building ĩyo ndĩrĩ maĩ. Hatarĩ ũkora maĩ gũteithia andũ. Si bani kina kuoka na maji. Si maji hizi nyumba inakuoka na maji. Alafu waketoa kitambo.
Na bila shaka ni mkasa ambao umewaathiri mamia ya wafanyabiashara jijini Nairobi. Na tukiachana na hayo, afisa mkuu mtendaji wa tume huru ya uchaguzi nchini IEBC Ezra Chiloba amesema tume hiyo inahitaji nyongeza ya shilingi bilioni 3.7 kwa shilingi bilioni 10 ambazo zimetengewa marudio ya uchaguzi wa urais unaotarajiwa kufanyika tarehe 26 mwezi huu wa Oktoba. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge inayoangazia bajeti ya ziada ya uchaguzi huo, Chiloba amesema kuwa fedha hizo za ziada zitatumika kuimarisha vifaa vya teknolojia vya kupiga kura na kuwalipa zaidi ya makarani 300,000. Chiloba alihakikishia kamati hiyo kuwa tume hiyo iko tayari kwa marudio ya uchaguzi mkuu ujao.
Chair, you will give us a budget, but we're only going to pay for the commitment. So the fact that you've allocated 100 million for voter education or 300 million for voter education, and during our negotiation or contracting process, we seal a deal of 250 million, it means that we must explain either how we're going to use the 50 million or release that money back to the kitty. So you still have an opportunity to hold us accountable at the right time. But for now, we are saying to enable us move forward, facilitate us with the request that we've made, and hold us to account on this budget. And we are ready to report back on the details on election expenditure, August 8th and 26th of October elections. We are able to report back by December, so that when we get to the second supplementary discussions, we'll be able to clear everything that might be outstanding on budgeting. So that was where we were coming from.
Na tukielekea katika kaunti ya Trans Nzoia, mwakilishi wa wadi ya Kinyoro kaunti hiyo kwa jina Lawrence Mugusu anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya kibinafsi ya Cherangani. Hii ni baada ya kutiliwa sumu katika hoteli moja mjini Kitale. Ilikuwa mwendo wa saa 8:30 ambapo mwakilishi huyo alibugia chakula kinachodaiwa kutiwa sumu kabla ya kuchukuliwa na kupelekwa katika hospitali kupata matibabu. Kulingana na Daktari Emmanuel Kiprop aliyethibitisha kisa hicho, mwakilishi huyo tayari alikuwa amebugia chakula hicho na anaendelea kupata nafuu.
Uchunguzi unaendelea huku washukiwa wanne wakizuiliwa na polisi mjini Kitale.
Tulikuwa na gavana leo kule Referral Hospital, tukakaa naye kama mpaka saa 7 na around 45. So mi nikasema aje niende na Makuti kukula. Nikafika Makuti nikaagiza chakula. Anyway, it took long bila nini kuna hesabu. So kidogo wenzangu wakaingia, Mheshimiwa Kishero akaingia, Mheshimiwa Jamadhuru akaingia, wakaniambia tuende kule chini. Imagine nilikaa about 15 minutes mpaka naenda mwenyewe kaunta kuuliza waniletee chakula. So wenzangu wakaingia, tukasema hapa viti ilikuwa hakuna, akasema tuende tukae kule chini kwa bar. So tukaenda tukakaa kwa bar, wakaniletea chakula. Wakati nilikuwa nakula chakula nikaanza kukula. Kukula kufika katikati, niliagiza ugali na managu. Nikakula kufika katikati naona kitu kingine inaninyonga. So nikasema hii ni nini? Mbona nakula sasa vitu kama vichuma? Nikumulika hivi, nikachukua simu, nikawakisha tochi kwa simu kumulika, nikaona hii ni vitu gani? Nikaona ni steel wire.
Thereby feeling abdominal pains, headache, he was rushed here. We examined him and found to have suffered from food poisoning with other associated symptoms. So immediately put him on medication, and he's now doing well, though we are yet to conclude and be sure and certain that he'll be okay.
Kwingineko, wakulima wa eneo la Mau Narok kwenye shamba la Muthera wanazidi kukadiria uharibifu mkubwa wa mimea yao mashambani unaochangiwa na jamii za Masai ambao ni wafugaji katika eneo hilo. Katika kisa cha hivi karibuni, wafanyakazi watatu walijeruhiwa na wafugaji wa ng'ombe eneo hilo. Hii ni baada ya wafugaji hao kuagizwa na wafanyakazi wa mashamba hayo kuondoa mifugo wao waliokuwa wamevamia vyakula vyao mashambani. Tuweze kupata taarifa hii kwa ukamilifu.
Kuwa anataka kunigonga kichwa, nikajikinga na mkono nikagongwa hapa. Halafu huyu mwingine naye akanigonga hapa. Sasa kutoka pale kwa hiyo miti ndio bonda ya upande huu, na hawa watu huchunga upande huu, na huwa na complain. Hata ukienda police station utakuta kuna complain nyingi sana za nini za wakulima mashamba yao kuharibiwa na ng'ombe. Kwa hivyo si mara ya kwanza, hata mimi nimekuwa mmoja wa kulishiwa hiyo.
Baadaye tulirudi tukachukua tukatafuta mbinu za kwenda hospitali na hatimaye vijana walitoroka, ingawa walikuwa hata na mifugo mingi sana, walikuwa wamefukusha kutoka ng'ambo ile wameleta pande hii.
Saa hii anachungulia sisi tu akisanya watu wa mshali pale. Sasa ndiye ameona hii magari akaogopa sasa kufahamia hii watu. Kama angekuwa sababu hii magari yanaonekana iko watu tofauti imekuja leo. Anajificha hapa tu na masilaha na ile masilaha silaha butu ambayo akifahamia mtu na anaua, amewahi kusababisha vifo mara mingi hapa.
Na tukielekea mbele, shirika la nyama nchini KMC limezindua mradi unaonuiwa kuwafaidi wafugaji katika kaunti ya Kajiado baada ya eneo hilo kukumbwa na baa la njaa na mifugo wengi haswa ng'ombe kufa na waliosalia kuuzwa kwa bei ya chini ya shilingi 500. Tuweze kupata taarifa hii kwa ukamilifu.
Kukabiliana na jangwa hilo, shirika la nyama nchini wakishirikiana na serikali ya kaunti ya Kajiado wameamua kuwanunua ng'ombe walioathirika zaidi kwa bei ya shilingi 18,000.
Nunua haya ng'ombe na yale ambayo inaweza kusafirishwa mpaka kichinjio ya Kenya Meat Commission tutawasafirisha.
Mwenyekiti wa shirika hilo amesema ng'ombe hao watalishwa kwa muda wa mwezi mmoja kabla ya kupelekwa katika kichinjio cha Athi River.
Ng'ombe ambaye hawezi tembea kabisa, hawezi ingishwa kwenye lori kwa sababu sitakufa. Tuna mpango ya kujaribu kwenda kuwalisha kutoka mahali tumenunua, kama ni Magadi, tunapeleka nyasi huko, tunapeleka maji tuweze kuwalisha ili tuhakikishe kwamba wanaweza kuweka kwenye gari au kutembea baada ya mwezi mmoja au wiki mbili.
Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku amesema hatua hii itawafaidi wafugaji hao na maeneo yaliyoathirika zaidi kupewa kipaumbele.
Tunashukuru kwamba serikali kuu imetenga pesa kiasi ya kusaidia hii mradi ya kununua ng'ombe zile zinaelekea kufa na kusaidia wafugaji.
Nikiripotia MBCI taarifa, jina langu ni Mary Muturi.
Na tukirejea masuala ya siasa na kampeni, vijana kutoka jamii tofauti katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wameanzisha vuguvugu mpya la kumfanyia Rais Uhuru Kenyatta kampeni katika maeneo ya mashinani. Vijana hao wamesema tayari wamewahamasisha wenzao katika kaunti ya Uasin Gishu, Nandi na Elgeyo Marakwet kuanza kampeni hizo kwa kufikia wapiga kura nyumba hadi nyumba. Tuweze kutazama taarifa kwa kina.
Wakiongozwa na Kipsaro Boit, Nur Mohamed na Samson Mugo, vijana hao wanasema wana mpango kabambe wa kuzuru kaunti zote katika eneo hilo kabla ya tarehe 26 Oktoba kuona kwamba watu wanajitokeza kupiga kura.
That the North Rift youth are fully behind Uhuru Ruto's presidency and have a concrete plan that will ensure that as many people as possible turn out to vote for this team, and that we have a very clear plan and agenda for the remaining days before the election date that will be implemented by this team, and a massive youth and a massive number of youth that are in our area and that you're going to support Uhuru Ruto for presidency.
We're going to hit every corner of this region until we make sure that Uasin Gishu County and other counties will deliver 100% to Uhuru Ruto.
Vijana hao waliokosoa wabunge wanaoshinikiza kujiuzulu kwa maafisa wa IEBC wakisema ingekuwa vyema wajiuzulu kama wana uhakika kwamba uchaguzi uliowapeleka bungeni haukuwa wa haki na kweli.
Lengo letu tumeshaenda pa ward, door to door, tukiongelesha kina mama, wazee, kwa sababu unapata huko kijijini pia kuna wenye hawana access to radios, they don't have access to TVs and they are not even aware of what is going on.
Aidha, walielezea kughadhabishwa na maandamano ya upinzani wakisema yameathiri uchumi wa taifa.
Kijana ambaye ako hapa Uasin Gishu lazima watokee siku hiyo ya kupiga kura, kwa sababu wakati huu tunaona biashara zimeharibika, uchumi umekuwa mbaya, so tunataka kuhakikisha tumepiga kura vizuri na tumejitokeza kwa wingi, na ndiposa tuone tumekamilisha hii election ambayo iko mbele yetu na ushindi mkuu.
Nikiripotia MBCI taarifa, mie ni Ruth Chege.
Na ofisi za teknolojia na viwanda kaunti ya Taita Taveta zilivunjwa jana asubuhi, ambapo tarakilishi zenye habari muhimu ziliibwa na wafanyakazi wa ofisi hizi. Wamesema wakati walipowasili kazini jana walipata lango kuu la ofisi lilikuwa wazi, wakati milango mingine imevunjwa na kufuli za milango hizo kukosekana. Tuweze kutazama taarifa yenyewe.
So hao polisi wameshauri kwamba wale askari ambao walikuwa kwa shift usiku waweze kuripoti kwa police station so that waweze kusaidia kusema yale ambayo yalitokea. But tumeweza kukutana na baadhi ya watu ambao walikuwa hapa, ni kwamba wanatueleza kwamba wizi huo ulifanyika kama saa 1:30 hivi.
Afisa mtendaji Ernest Ngurui alisema kuwa polisi walitilia maanani swala hilo na wale ambao walikuwa kazini usiku walikuwa wakisaidiana na maafisa wa polisi katika uchunguzi. Aliongeza kuwa mlinzi aliyekuwa akilinda jengo ambalo wizi ulifanyika aliwaona watu wawili kwenye ghorofa ya tatu na ambao walitoweka na tarakilishi ambazo zinadaiwa kuibiwa. Hayo yakijiri, afisa mkuu wa polisi mjini Voi alisema kuwa polisi wanafanya uchunguzi zaidi kuhusiana na swala hilo na ambapo aliwarai wafanyakazi wa kaunti kuwa watulivu.
Ingia ndani tukapata hizo machines ndo haziko. Ofisi ya waziri ilikuwa imevunjwa lakini hakuja chukuliwa chochote. Hiyo ndo yenye tumepata. It's our ICT director walivunja, but kwa ofisi ya ICT director ilikuwa imejaribu kuvunjwa, but wakapata hakuna, yani wakashindwa kuvunja kabisa. Then kwa ofisi ya industrialization and energy walifungua but hawakupata chochote, yani hawakuchukua any machine, hakukuwa na machine. Then kwa hii ofisi ya main ndo walichukua kompyuta moja, then our secretary wakachukua kompyuta hiyo ingine, na kwa our CCO wakachukua one laptop.
Naam, na mpenzi mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Taita Taveta ndipo tunatia kikomo kwenye MBCI taarifa mchana wa leo.
Kumbuka taarifa ya Jamvi ama MBCI Weekend itakuwa ikikujia jioni ya leo, na bila shaka basi kuwa pamoja nasi ili uweze kuendelea kupokea na kujuzwa mengi. Kwa niaba ya mtangazaji mwenza wa ishara Gladys Odur, tunakutakia usikilizaji mwema na vilevile utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Jina langu ni Mangicho Mola.